Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Arsalahu bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu ala ad-dini kullihi walau karihal mushrikun. Amma ba'd. Fa inna asdaqal hadithi kitabullah wa khairal hadi hadi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa sharral umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'a wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fin nar. Ikhwatal a'izza, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rahma na amani mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, tunatoa tena shukrani zetu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wa pamoja katika kipindi chetu cha Asdaqul Hadith cha kufasiri Al-Qur'an Al-Karim. Ikiwa tulianza jana kuzieleza aya za Hajj na leo ni tatima, kitimizo katika aya za Hajj. Kama tulivyoeleza, ibada ya haji kuna mengi ya kuelezwa, na leo tutaendelea mbele tena katika kutimiza yale ambayo kwamba yamo katika hizi aya. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, laysa alaykum junahun an tabtaghu fadlan min rabbikum fa idha afaltum min arafatin fadhkuru Allaha 'inda al-mash'aril haram wadhkuruhu kama hadakum wa in kuntum min qablihi lamina ad-dallin. Sadaqa Allah al-azim. Zilipokuja aya kukatazwa arrafath walfusuq walijidal, kusiwe na mizozo, kusiwe na hili na hili. Na biashara ni kitu kimoja ambacho kwamba ndani yake kuna mijadala, kuna na mizozo. Yalikuja masuala kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na hii ibada ya hija kama tulivyoeleza kabla ya Uislamu ilikuwa kiitekeleza, lakini kimajongo jongo, wao wakawa hawafanyi biashara wakati huu, zikifungwa zile hawaniti maduka yao. Sasa suala lilipokuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ndio Mwenyezi Mungu akaleta jawabu, laisa alaikum junahun an tabtaghu fadlan min rabbikum, hamuna nyinyi madhambi kutafuta fadla kutoka kwa Bwana wenu. Yani hamuna makosa nyinyi ikiwa mtakuwa mwafanya biashara kuuza na kununua wakati wa hija, lakini isiwe ndio makusudiwa. Makusudiwa iwe ni hija, na ile imeingia ni kutafuta fadla min rabbikum, hiyo itawasaidia. Bal kujiepusha na mambo yote ya kiulimwengu ya biashara, mtu akiwa katika haji ndi bora zaidi, hasa kwenye hija ya kwanza ya faradhi ni aula zaidi, ashughulike na hija tu. Lakini laisa alaikum junahun, hamuna makosa ikiwa mtafanya, lakini malengo isiwe ni biashara, malengo ni hija, na lile ni kutafuta fadlan min rabbikum, iwe ambayo kwamba itawasaidia. Biashara tumeona hapa mpaka kwenye hija imeruhusiwa, na hapa tutasangaa kidogo tuangalie masala ya biashara, masala ya kazi kwenye Uislamu, kisha tuende mbele katika kuziangalia hizi aya. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ataka watu wafanye kazi wapate fadhila zake Mwenyezi Mungu awape, ile ni sababu. Na tulipowekwa kwenye ulimwengu tuna daur ya ulimwengu, ya mambo ya kiulimwengu lazima tuyaangalie, lakini yasitushughulishe tukaharibikiwa na akhira yetu. Kuna na dauri kubwa ambayo kwamba ni ya akhira, ya kujiandalia na akhira. Hii ndio kipawa mbele, lakini haimaanishi iwe ni kuangaliwa akhira tu, lakini ulimwengu utupwe kabisa. Si mbora wenu akawata hili kwa hili na la, kila kitu kipewe nafasi yake, kwa sababu nahitaji ila ashya.
Twahitaji kula, twahitaji kuvaa, twahitaji, kuna vijana, kuna masomo, kuna magonjwa. Haya yote kwa hivyo kwahitajika kufanywe kazi, kupatikane thamara, matunda, mapesa na mengineyo, ili vitu kama hizi nidhamu ya ulimwengu ipate iende. Sababu kuna nidhamu Mwenyezi Mungu ameipanga ya ulimwengu. Kuna kuoa, kuna hili, kuna kujenga nyumba, kuna kujenga masajid, kuna vitu mbalimbali ambazo kwamba zatakikana. Lazima kwatakikana nguvu za kipesa. Itakapokuwa hakuna kufanya kazi wala hakuna tumo la aina yoyote, vitu kama hizi vitakuja vikaharibika. Ndio utaona mpaka Mwenyezi Mungu, fa idha qudiyatis salatu fantashiru fil ard wabtaghu min fadlillah. Hiyo kazi ni fadhila za Mwenyezi Mungu. Mtu anaweza kufanya kazi na asipate chochote, ni fadhila ya Mwenyezi Mungu. Mkimaliza kusali swala ya Juma, haya tatawanyikeni, nenda mkatafute fadhila ya Mwenyezi Mungu. Kwenye hija msiharibu hija tu, lakini hamkatazi kufanya kazi. Na hadithi zimekuja nyingi za kutuhimiza na kuhimizwa watu katika kufanya kazi, lakini tutaiangalia moja mbili. Ka'b bin Ujra aeleza radhiallahu anhu, asema marra ala nabii sallallahu alaihi wasallam rajulun, hadithi ambayo kwamba ni daraja ya Al-Hasan. Alipita mtu mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, faraa ashabu rasulillahi sallallahu alaihi wasallam min jildihi wa nashatihi, masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuona mtu yule aliyepita, nguvu zake na uchangamfu wake, wakamuona ule mtu, mwana huyu mtu ni mtu barabara, huyu ni mtu mchangamfu, angeweza kuingia katika uwanda wa vita, ikawa maajabu, akapigana sana. Faqalu, akasema wale masahaba, ya Rasulullah, lau kana hadha fi sabilillah, lau nguvu hizi zingalitumika katika jihad. Sema maneno kulingana na elimu yao na akili zao, lau nguvu hizi na uchangamfu ungalitumika katika jihad, mambo yangalikuwa ni makubwa, thawabu zingalikuwa ni kubwa. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa awaweka pia katika hali mzuri, akiwaambia in kana kharaja yas'a ala waladihi sigharan fa huwa fi sabilillah. Hizi nguvu alionazo akiwa ametoka na kufanya kazi, yule mtoto wake mdogo apate chakula, maziwa na chakula, fi sabilillah, anayo malipo ya jihadi. Wa in kana kharaja yas'a, ikiwa ametoka pia na kufanya kazi, ala abawaini shaykhaini kabiraini, wazazi wake wawili watu wazima hawana wenye kuangalia, fi sabilillah, katika njia ya Mwenyezi Mungu. Wa in kana kharaja yas'a ala nafsihi yu'ifuha, toka ale yeye lishe mke wake, wajizuilie wasende kuomba, wasende kutairika, wasende kudhalilika, fi sabilillah, katika njia ya Mwenyezi Mungu. Wa in kana kharaja yas'a riyaan, ikiwa sasa ametoka kwa ajili ya riaa, kujionyesha, wa mufakhara, mimi na kazi kubwa basi mpate mapesa mengi, fa huwa fi sabili shaitan, kwa hivyo itakuwa hiyo ni katika njia ya shaitan, hapati thawabu aina yoyote. Hapa tumeona Mtume sallallahu alaihi wasallam namna anavyotufahamisha katika kwenda katika kazi yatakikana na thawabu hupatikana. Mpaka Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa hutuhimiza wakati wa kufanya kazi, akautoa hadithi ambayo kwamba ni Al-Hasan akisema, hadithi ambayo kwamba imepokea na kina Abu Daud yenye daraja ya Al-Hasan, Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, Allahumma barik li ummati fi bukuriha, ewe Mola wabariki umma wangu wakati mapema mapema huenda kwenye kazi zao. Na hii ndio nidhamu, tuwe na nidhamu katika kazi, ndiyo kazi itakuwa na mpangilio, itakuwa na matunda. Sio saa 1:30 ingia saa 5, kazi itafanywa namna gani? Allahumma barik li ummati fi bukuri, ewe Mola wabariki umma wangu katika umapema katika kwenda kwenye kazi zao. Haya, na mwenyewe Mtume sallallahu alaihi wasallam aomba Mungu, na ndivyo alivyokuwa katika mambo yake sallallahu alaihi wasallam. Wa kana idha ba'atha sariya, Mtume akipeleka kikosi cha jeshi, kionekea hakwenda, au jaishan, au ni jeshi pia, ba'athahum mwanzo wa mtana, Mtume mwanzo wa mtana akiwapeleka. Wa kana Sakhrun tajiran, sasa eleza huyu Sakhr bin Wadaa al-Ghamidi as-Sahabi radiyallahu anhu, anaeleza Aliyesikia hadithi kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, baada ya kuisikia akaitumia, na hii ndio kufaulu. Ukisikia hadithi ya Mtume ni sahihi ni hasan, itumie, ndio utaona natija. Kwa hivyo alipoisikia hadithi kwa Mtume, Mtume akipenda umapema umapema, na dua ya Mtume, na dua ya Mtume haianguki. Akava sahari fakana yab'athu tijaratahu, hupeleka biashara yake kwenye masoko na maduka akafungua, min awali nahari, mwanzo wa mtana, aketi mpaka ya kuchelewa chelewa. Fa asra wa kathura maluhu, kawa tajiri na mali yake yakawa mengi sana. Haya yote ni mipangilio katika mipangilio ambayo kwamba twapewa kwenye Uislamu katika biashara zetu. Kwa hivyo biashara kama tulivyoeleza, ikiwa ni biashara au ni kazi yoyote yenye kumpa mtu tonge lake, haya kwenye Uislamu yatakikana na yatukuliwe kama namna tunaambiwa. Mtu akifanya kazi ya ulimwenguni afanye kama kwamba utaishi milele, na akifanya amali ya akhira kama kwamba ndio ibada yake ya mwisho. Sio afanye vitu kwa kuharibu kila kitu bil itiqan. Hii ndio inavyopendwa. Kifanya kitu akiwa ni kazi kwa uzuri kama sheria inavyotakikana, kwa wakati na mipangilio, na ni mambo ya akhira yafanywe kama namna inavyotakikana. Ndio Mwenyezi Mungu, laisa alaikum junahun an tabtaghu fadlan min rabbikum, hamuna madhambi. Kwa hivyo wapate watulie, an tabtaghu fadlan min rabbikum, tafuta fadla ambapo kwamba ni ile biashara mnavifanya kutoka kwa bwana wenu. Kisha Mwenyezi Mungu, fa idha afaltum min arafatin fadhkurullaha inda al-mash'aril haram. Sasa mnapo bubujika, ifadha ni watu likuteremka kwa nguvu sasa, kama ilivyo watu sasa jua limekutwa sasa wateremka wakitoka Arafati siku ya tarehe 9 ni usiku wa kuamkia Idi tena. Fadhkurullaha inda al-mash'aril haram, nendeni hapo Mash'aril Haram iko Muzdalifa, ndeni hapo mulale tena musali alfajiri. Baada alfajiri, kabla kujua halijachomoza, nendeni Mash'aril Haram mumtaje Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na hapa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asisitiza, sio manake watu wapate walale Muzdalifa kisha shike ndia wende zao Mina, la. Hapa ni nini? Fadhkurullah inda al-mash'aril haram, kisha nendeni Mash'aril Haram, ni mahali hapo mwende mkamtaje Mwenyezi Mungu. Ikiwa haitayasar watu ni wengi, lakini baada ya kuswali pale Muzdalifa tena sasa mumuombe Mwenyezi Mungu kutoka mumepata. Wadhkuruhu kama hadakum, mumkumbuke Mwenyezi Mungu, mumtaje Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama hadakum, kama allamakum kaifa tadhkur, kama namna alivyowafundisha Mwenyezi Mungu namna ya kumkumbuka na kumtaja. Nayo ni vipi Mwenyezi Mungu ataka akumbuke? Bitadarruin wa khifa wa tama fi thawabihi. Hii ndio kumtaja Mwenyezi Mungu. Hivyo ukisema la ilaha illa Allah, subhanallah bihamdi, subhanallah alazim, labbaik allahumma labbaik, au ni Allahu akbar Allah, huku waitaja kwa unyenyekevu na kwa sauti ambayo kwamba ya khufya. Kuna wakati sauti isiwe ni sauti kubwa ya kusumbua wengine, na huku khaufan wa tama, khifatan wa tama, huku waogopa Mwenyezi Mungu asije kakukataa, na huku una matumaini ya kupata kukubaliwa na kupata thawabu kwa Mwenyezi Mungu. Sadirun an raghba wa rahba, hii ndiyo mipango. Isiami nitapata tu moja kwa moja, ami sipati, la. Hii ndio wadhkuruhu kama, hii ndio namna alivyotufundisha Mwenyezi Mungu. Wadhkuruhu kama hadakum, mumtaje Mwenyezi Mungu, mumkumbuke kama alivyowafundisha nini? Khaufan wa tamaa. Hivi vitu viwili ni mbao mbili hizi. Mtu awe na hofu na huku ana matumaini, isiwe ni moja. Ni hofu tu atakuwa mgonjwa, ni tamaa tu atafanya atakalo. Lazima kuwe na hofu na tamaa. Hii ndiyo mizani iliyopewa, na ndipo pale tukaambiwa al-ihsan an ta'budu Allah kaannaka tarahu fa in lam takun tarahu fa innahu yarak. Hapo kudhihiri al-ihsan kwa Mwenyezi Mungu aniona na yapelekwe kwa njia mzuri, wala musipondokee mukafanya kama namna walivyokuwa Wakifanya wale jahilia katika shirki na kutokuwa alwusata. Muombeni Mwenyezi Mungu moja kwa moja, mtajeni Mwenyezi Mungu moja kwa moja, kusiwe na alwasata mpaka kwenye kitu kati ndio kiende kwa Mwenyezi Mungu. Hiyo ndio alijahilia wale makafiri namna walivyokuwa wakifanya, ndio wakaiharibu ile ibada yao. Walikuwa wakisema wao labbaika la sharika laka illa sharikan huwa laka, walikuwa wakisema hivyo, wameharibu. Labbaika la sharika laka, huna mshirika illa sharika, isipokuwa huwa, isipokuwa mshirika lako, ashaharibu. Mungu ana mshirika. Lakini labbaika Allahumma labbaika labbaika la sharika laka innal hamda wan ni'mata laka wal mulku. Twakuitikia Mola, twakuitikia, huna mshirika mpaka mwisho. Hii ndiyo namna ya hija ambayo kwamba iliyo safi, aliyolepo kwamba alisema Mtume khudhu anni manasik, tukueni ibada zenu kwake ni hii. Na ile ya aljahiliyun ya makafiri, Mtume sallallahu alaihi wasallam akaipiga vita hii, haimo ndani, kuna vitu ambavyo kwamba ni shirki. Wa in kuntum min qablihi la min adh-dhalimin, na nyinyi mulikuwa kabla ya uongofu huu ni katika muliopotea na haki. Fil aqaid wal a'mal. Naam, ndiyo itikadi ni hizo za kuabudiwa masanamu, amali zao za kijongo jongo. Alipotueleza Mwenyezi Mungu, ma kana salatu min albaiti illa mukaan wa tasdiya, kupiga mbinja na kupiga makofi ilikuwa ndio ibada zao, wakifanya tawafu oriana na uchi, wakifanya mambo ambayo kwamba hayafai. Kwa hivyo ndio Mwenyezi Mungu alisema, wa in kuntum min qabli, na hakika nyinyi mlikuwa kabla ya uongofu huu ambao kwamba uliojieni nyinyi ukipitia kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mulikuwa la minadh-dhalin, ni katika watu ambao kwamba waliopotea na haki katika itikadi na matendo, kiabudu michongo, masanamu, wakitukole wasata vitu hawa ndio wenye kutua mshufaa na wengineo, wakijikurubisha kwa Mwenyezi Mungu kwa vitu sampuli hii. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akiwakumbusha neema kubwa ambayo kwamba aliyotupatia, ambayo kwamba ni neematul Islam, wa in kuntum min qablihi la min adh-dhalin. Hii neema kubwa, ndo hakuna neema kushinda neema ya Uislamu, kwa sababu mtu namna maneno yake atakavyokuwa mazuri, namna atakavyotoa, namna atakavyoishi, lakini hakuipata neematul Islam, ni hapa hapa ulimwenguni atastareheshwa basi. Lakini namna itakavyokuwa na misukosuko na matatizo ya kiulimwengu, lakini ana neematul imani wal Islam, basi huyu hakupata, hana matatizo. Na ndipo pale Mwenyezi Mungu tujalie matatizo yote yanayompata huyu Muislamu akienda ulimwengu akhira, ulizwa vipi wewe? Anasema hata sikupata tabu yoyote akhira mimi. Na huyo kafiri amestareheshwa akaenda huko, mimi sikupata starehe yoyote kule. Kwa mnasaba sasa wa starehe ya kule na mambo namna ilivyo. Kwa hivyo ni neema kubwa ambayo kwamba atakatushukuru aliyotupatia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, neematul imani wal Islam. Leo alhamdulillah tumezaliwa kati ni Waislamu, tumepata mafundisho ya Uislamu ambayo kwamba ni shukrani kubwa yatakikana, kwa sababu kuna wangapi ambao kwamba wamezaliwa katika wazazi ambao kwamba hawako katika maeneo ambayo kwamba ni ya Kiislamu, ni ya Kikristo, ni ya ukafiri, ni ya kusema hakuna Mungu, ni ya hili na lile. Wamekulia hivyo hivyo mpaka imerasikhi, imekita kwenye mabongo yao. Wengine hakuna Mungu, ni nature tu, wengine basi ni matatu, wengine ni hivi. Tena ukawaona wote ni kuporomoka katika finari jahannam, namna itakavyokuwa. Ikiwa ni mfalme, ni rais, ni nani, ni mkubwa nani, ana utajiri gani, alikuwa akiheshimika namna gani, baada ya roho kutolewa hana ubwana tena, hakuna lolote tena kwa watu kama hawa. Lakini leo tukaipata neema kama hii, tuitunge vizuri. Na neema ukiitunga ndio la in shakartum la azidannakum. Neema yoyote ukiitunga ndio Mwenyezi Mungu hukuzidishia. Na kuitunga neema ya Uislamu ni kuhifadhi, kuyatenda matendo ya Uislamu namna anavyotaka, Kutangaza na kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutupa neema kama hii na kuenda mbio neema kama hii kuwafikishia na wengine, kwa sababu kuna wengi hawajaipata, na itakuwa ni masulia lao tutakaa tu bila ya kuwafikishia wengine neema hii ya Uislamu, kueleza Uislamu, na wao wawe watakuwa wako mahali pazuri kama sisi ambapo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala bifadlihi wa rahmatihi akatuweka mahali pazuri. Itakuwa si sawa kunyamaza kimya, na ndio utaona masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam walivyotapakaa katika ulimwengu, ni kupeleka Uislamu, ni kufundisha watu Mungu ni mmoja na Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu, ashikamane na mafundisho ya Uislamu. Na ndio utaona bidii zao Uislamu ukafika katika arjail alam, sehemu mbalimbali katika ulimwengu. Kwa hivyo hapa tukisoma in kuntum min qabla min adh-dhalin, huwa twakumbuka neema ambayo kwamba ni neema kubwa ambayo kwamba saa zote yataka tuikumbuke neema hii. Wakafaa biha neema, neema ya Uislamu. Kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akituambia thumma afidhu min haythu afadha an-nas, na ndio Imam al-Bukhari na Muslim wakawatueleza kwamba anna Quraishan, na wale watu Makuraishi na wale watu ambao kwamba ni kama wao kwa nasaba na utukufu, kina Jadila, kina Qais, haya makabila karibu matano hawa ambao kwamba walikuwa ni wagumu na katika kupigana vita, baki jiweka mahali pa juu wao katika mujtama yule wa Maka. Hawa kanu yakifuna fil jahiliya bi Muzdalifa tarafan, hawa walikuwa siku ya Arafa wao hawaendi Arafa, na alhajju Arafa, hija ni Arafa. Mtu akikosa Arafa kupata hija. Arafa ndio siku ya mambo yote, kisha mengine hufuatia. Sasa hawa walikuwa hawaendi wao tarafu, kwa sababu ya kujitukuza, wasilingane na kwenye hija kuna sawasi, watu wote sampuli moja. Wao yakifuna fil jahiliya bi Muzdalifa, na Muzdalifa ni kabla ya Arafa. Kwanza utapata Mina, kisha Muzdalifa, kisha sasa ndio upate Arafa huko. Ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawaamrisha mtume wake aende Arafa, afanye aketi pale Arafa, ambapo huingiwa Arafa baada ya jua kupinduka siku ya tarehe 9, aketi mpaka jua lito upate sehemu ya mchana na usiku, liyubtila makata, ili abatilishe ile ada ambayo kwamba waliokuwa nayo Makuraishi. Na hii ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam yale majongo jongo alikuwa akiyaweka sawa. Hiki ni ukarimu, ni nini kikiendelea. Kwa hivyo hili halikuwa sawa. Mtume sallallahu alaihi wasallam ndio akaambiwa thumma afidhu min haythu afadha an-nas, ambiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kisha baadaye muende Arafa mkaketi pale ambapo kwamba watu wengine wanakwenda kuketi tarehe 9. Kisha Mwenyezi Mungu akatuambia wastaghfirullah. Na hapa huwa tupata mafundisho mbalimbali, wasijibague kama hawa Makureishi wakati wao. Uislamu ukaondoa vitu kama hizi. Uislamu ni dinu sawasi, watu wote ni sawa sawa. Hata msikitini, ile msikitini mtu amekwenda mbele ataketi mahali mbele, so basi huyu ni tajiri atakuwa mbele, huyu ni kabila fulani ni mbele. La, hakuna vitu. Yule amekwenda mbele ndiye haki. Huyu ni mwanachuoni, ni kiongozi, ni liwali, ni nani tena, ni heshima, ni kitu kingine. Na kwenye Uislamu ni tafassahu, wala mtu asiondoke, sogea mbele mwingine akae. Hata ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam akitufundisha kwa vitendo. Mtume akiketi kwenye majlisi na alikuwa pale mahali imekoma na akiketi, mgeni alikuwa hawezi kumjua Mtume ni yupi.
Kwa sababu pale mahali gala tawadhu zake na kutufundisha hakuna ubaguzi. Pale majlisi imeketi na akiingia kwenye dauri akiketi. Na hii ndio Uislamu, na ndio akapendwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa tabia kama hizi, kwa sababu ya kujitoji, yani hakuwa ni mwenye kujibagua wala tarafu kama haya ambayo leo tumeona kwa mahali wakahoji nini, mpaka Mwenyezi Mungu asema la thumma afidhu min haythu afadha an-nas. Kwa hivyo hii ndio Uislamu, na itakuwa ni makosa watu kujibagua. Sisi ni kabila kadhaa, sisi ni watu wa mahali kadhaa, sisi lazima tuwe ni kadhaa. Ile tena Mungu ashatuambia mtu mtukufu ni takwa, ni yarfa'illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat. Huyu ni mwanachuoni, huyu ni mtu mzima, hawa hupewa heshima zao. Haya ni mambo ambayo kwamba kwenye Uislamu ina daraja, kila mtu huteremshwa, hushushwa na huwekwa katika daraja zake. Lakini watu kubaguliwa tu, huyu ni kabila kadhaa, huyu ni kabila kadhaa, vitu kama hizi hazimo kwenye Uislamu. Wastaghfirullah, mumtake msamaha na Mwenyezi Mungu. Kwa nini? Kwa yale ambayo kwamba mimma ahdathtum min taghayyiri almanasik baada Ibrahim, kwa sababu ya kule kubadilisha badilisha zile manasik alhaji baada Nabii Ibrahim. Nabii Ibrahim alifundisha sawa sawa, kisha baadaye tena waliofuatia wakaja wakazibadilisha badilisha. Kwa hivyo wastaghfirullah, kukatiwa shirki katika amali za hija. Kwa hivyo mtakeni msamaha Mwenyezi Mungu, kwa sababu Mungu sivyo kipindi kirefu imepita hija, sivyo namna alivyokuwa akiitaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ndipo pia kuna mafundisho, watu wametekeleza kitu na sivyo walivyofanya. Ikiwa wameamrishwa, basi naomba unisamehe kwa sababu nimefanyia makosa kadhaa, nimetengeneza lakini nimekosea kadhaa. Na kwa Mwenyezi Mungu ni zaidi. Na ndipo pale tukawa hatuwezi kutekeleza ibada kiukamilifu. Ndio kitu cha kwanza tukipiga salamu ni astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah mara tatu, tunataka msamaha kwa Mwenyezi Mungu. Maana uswali mara uingia mawazo wewe. Na mawazo shetani kuletea sana, kule kuyafuatiliza ndio ni makosa. Sasa ndio ni taabu sana mtu aswali, lazima shetani atamleta fikra za duniawia zile. Ndio tukimaliza sala tu astaghfirullah. Kwa hivyo ile astaghfirullah ipateni ile ipige msasa, ipite, ipige, isafishe ile ibada. Kwa kuna madoa doa, kuna vitu zipate ziketi vizuri kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ramadhani ashhadu an la ilaha wa astaghfirullah kila mara, ili kwa hivyo kila ibada utaona na ukuwa wastaghfirullah, kisha mumtake na msamaha Mwenyezi Mungu kwa yale mabadiliko ambayo kwamba yaliyotiwa, ambayo kwamba hayatakikana na Mwenyezi Mungu. Inna Allah, kama Mwenyezi Mungu ghafuru, ni mwingi wa kusamehe, rahim, ni mwingi wa kurehemu. Mwenyezi Mungu ni wasiul maghfira na ni mwingi wa rahma kwa yule ambaye kwamba atakayetaka msamaha na kurejea kwake yeye na kutubia kwake Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo msiseme hatutosamehewa, la, mahma madhambi namna itakavyokuwa ni makubwa, maadamu umerejea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kisawasawa, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakuwa ni mwenye kuwapokea. Hizi ni tatima katika aya za hija, na kesho inshallah Mungu atatuwafikia tuzikamilishe tatima hii. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allahumma arina alhaqqa haqqan warzuqna ittiba'a wa arina albatila batilan warzuqna ijtinaba. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala almursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.